Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza ni kwamba nahodha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala ameendelea kuwavuruga mashabiki na viongozi wa klabu hiyo juu ya hatima yake ya kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Mkataba wa Tshabalala na Simba Sports Club utamalizika mwishoni mwa msimu na mpaka sasa hakuna taarifa yoyote iliyoweza juu ya nyota huyo kupewa mkataba mpya na waajiri wake ambao ni Simba. Kwa upande mwingine, Tshabalala mpaka sasa ameitumikia klabu ya soka Simba kwa zaidi ya miaka 10. Taarifa kutoka ndani zinasema kwamba klabu ya soka ya Zamalek inayoshiriki ligi kuu nchini Misri sambamba na klabu ya soka ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya wameanza kufanya mazungumzo na kambi inayomsimamia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu mchezaji akibakiza mkataba wa miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na vilabu vingine, huku Simba nao pia taarifa zikidai kwamba wanaandaa mkataba mpya kwa ajili ya nahodha huyo ambaye amedumu Simba zaidi ya